Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Kwa buku na beti mechi tatu unaondoka na maokoto ya kutosha. Cha kufanya tembelea tovuti yao pale uwe wa kwanza kuondoka na maokoto yao. Lakini pia Rhino Perfume kwa wewe ambaye unahitaji manukato mazuri, fika Tabata Bima na Mwananyamala pale kwa ajili ya kujipatia perfume original. Leo hii niko hapa na baba mwenye nyumba, baba mwenye mji wake, baba mwenye nyumba yake mjini. Utashangaa ni Khalid Chukuchuku. Nikisema hivyo watakuwa washaelewa.
Watu wanaelewa.
Umefika mapema siku ya kwanza kwa mpangaji mpya.
Saa 8 hapa, saa 8 kasoro. Nimeingia hapa, unajua nilikuwa nimelala. Ila nikawa nimeshtuka kwamba kuna mpangaji wangu mpya leo anaanza kuingia kwenye nyumba rasmi. Sasa nikaona siwezi kukaa nyumbani alafu mtu anakuja mgeni bila kupata taratibu, lazima uje umuonyeshe toilet ni huku, sawa eh?
Umkaribishe.
Umuonyeshe huku ni dressing room na vitu vingine. Kwa hiyo nimefika hapa kuwaona wananchi kwa mara ya kwanza wakicheza mchezo wao wa ligi kuu katika uwanja wa KMC Complex. Historia inaendelea kuandikwa, Latifa. Simba aliweka historia ya kucheza mechi katika uwanja wa KMC Complex, uwanja ambao upo Kinondoni. Leo hii Yanga kwa mara ya kwanza wanacheza mchezo rasmi katika uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo kwetu sisi kama KMC kwa upande wa halmashauri ni faraja kubwa. Wilaya ya Kinondoni imeandika historia ya michezo ya ligi kuu sasa. Watu wameacha kwenda Temeke, watu wameacha kwenda Mbande, wamekuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kuangalia michezo. Na uzuri uwanja uko katikati ya mji, kwa watu wengi wanafika kwa urahisi. Lakini pia halmashauri imefanya jitihada ya kutengeneza stendi ya kisasa, kwa maana daladala nyingi ambazo zinatokea katika maeneo tofauti zinaishia Mwenge.
Zipo karibu
Yes, zinaishia Mwenge. Uwanja ulipo na stendi ilipo, stendi ya kisasa ni kama dakika 2. Kwa hiyo umeona namna ambavyo wameconnect kati ya uwanja na stendi.
na stendi.
Kwa hiyo halmashauri inafanya kitu kikubwa sana.
Na dhumuni pia mbali na kumtambulisha ama kumkaribisha mgeni mpya, dhumuni pia la kufika ni kwenye mchezo huu pia unaweza kueleka wazi
Dhumuni, unajua sisi tuko kwenye ligi na sisi timu yetu inashiriki ligi. Kwa hiyo lazima umtazame opponent ambaye wote ambao wanacheza ni opponent wetu. Mashujaa tulicheza nao mchezo ambao miwili katika michezo miwili ambayo imepita, Mashujaa alikuwepo kwenye fixture. Kwa hiyo kwenye raundi ya pili Yanga nadhani ni mchezo wa pili. Kwa hiyo lazima tuangalie namna ambavyo wakija hapa wanacheza. Tuangalie, yes, tuchukue notes, tujaribu kushare na mwalimu tuone namna gani tukija hapa tuweze kuwakabili wananchi.
wanachezaje. Umejipanga lakini kisaikolojia, kwa sababu mpangaji ambao umempangisha, si unajua balaa ambalo amelifanya kwenye nyumba aliyotoka.
Of course nafahamu, tunajua ukubwa wao, lakini yote hiyo tunajua na sisi tupo kwenye ligi na timu mbili ambazo zipo katika level moja. Timu zinapokuwa zinashiriki mashindano yanayofanana kwa maana ya ligi kuu ya Tanzania bara, NBC Premier League, tafsiri yake hampishani sana, ndio maana wote mnashiriki ligi moja. Ingekuwa sisi tuko ligi daraja ya kwanza huko tungesema ni timu mbili ambazo zina level tofauti, lakini timu mbili ambazo zina level zinazokaribiana.
Kwenye nyumba yako unawaahidi nini wapangaji?
Waje wa enjoy. KMC Complex ni nyumbani kwa kila mtu. Kwa hiyo yote ambaye atakuwa amejipanga vizuri atapata matokeo uzuri. Mpangaji wa zamani yeye amekuwa anapata matokeo. Kwa hiyo hiko kitu kimemtamanisha mpangaji mpya naye kuja kucheza hapa ili apate matokeo. Mimi nawatakia kila la heri katika mchezo wao wa leo na katika mchezo wao mwingine ambao inakuja.
Tuzungumze kuhusu KMC FC ambayo kwenye mchezo uliopita imepata ushindi dakika za jioni. Kuna picha ambayo ilikuwa imetrend sana pale baada ya mechi, Hans Masuda ikiwa kwenye furaha kubwa. Mipango pia kuelekea kwenye michezo ijayo ni ipi kwa KMC
Hapo kwanza weka sawa, KMC ilishinda dhidi ya Pamba. Unajua weka statement vizuri.
dhidi ya Pamba?
Pamba ambayo, yes, Pamba ambayo afisa habari wao Moses William amekuwa na mdomo sana.
Wanakaweka kamdomo
Yaani kama mdomo kamemponza. Kwa hiyo tunafurahia kupata matokeo katika ule mchezo na ule mchezo umeisha. Sasa hivi focus ya na malengo yanakwenda kwenye mchezo mwingine. Tumeshaanza kufanya setup ya mchezo unaofuata. Mchezo unaofuata tutalazimika kusafiri kutokea hapa Dar es Salaam kuelekea Arusha, ambao tutafuata Coastal Union. Najua utakuwa ni mchezo mgumu, lakini tunakwenda Arusha kwa ajili ya kupambana kupata alama tatu dhidi ya Coastal Union. Tunafahamu Coastal ni moja ya timu nzuri, wamesare mechi ya mwisho dhidi ya Tabora pale Ali Hassan Mwinyi Tabora, lakini yote kwa yote ni timu ambayo tumekuwa tunacheza nao mara nyingi na tumekuwa tunapata matokeo dhidi yao, lakini kwa takriban tumecheza nao michezo minne iliyopita, yote imeisha kwa sare. Yote imeisha.
kwa sare.
Sisi kama KMC tumechoka sare. Tunakwenda Arusha kwenda kutafuta alama tatu dhidi ya Coastal Union. Yes.
Chukuchuku, tupo kwenye dirisha la usajili. Club mbalimbali tumeshaanza kuona cheche ambazo wamekuwa wakizionyesha hasa kwa nyota ambao wamekuwa wakiwasajili. KMC vipi? Ni kama kupo kimya au ni mimi ndo ambaye sina habari za hapa mjini?
Sisi vitu vyetu ni kimya kimya, kimya kimya. Ukuja kushtuka vyuma hivi hapa. Lakini mpaka sasa hivi nakuibia.
Nong'oneza.
Tuna kijana tumemsajili kiungo kweli kweli. Kiungo kweli kweli. Unamwona, unamjua Iago Aspas, nyota wa Celta Vigo. Amecheza, yani wewe ukimtoa nje ya Celta Vigo hachezi kabisa. Ashaenda Liverpool msimu wake mmoja, akashindwa akarudi Celta Vigo. Yani yeye akiwa Celta Vigo anakuwa ni kama vile Messi wa Celta Vigo.
Anakuja?
Huyo kijana sasa ambaye na tumemsajili amewahi kufanya mazoezi na Iago Aspas wa Celta Vigo.
Usiniambie.
Kijana amewahi kupita Celta Vigo ya Spain.
Anakuja KMC.
Yuko anakuja tayari tushamaliza.
Kujihusisha na kijani na nyekundu hamtaki safari hii.
Tunadili na vijana ambao wanaendana na timu yetu. Unajua sisi timu yetu ina falsafa ya usajili. Sisi tunaangalia vijana ambao wana energy, ambao wanakuja kutusaidia timu. Na ukiangalia timu yetu ni timu ambayo inasheheni vijana wengi ambao wana talent na wana uwezo mkubwa sana. Nikianza kuwataja hapa kina Lanso, kina Thiago, kina Redemptus Musa, kina Pasco Musa, kina Nixon Mosha ni vijana ambao wako kwenye age ya kuenjoy mpira na wamekuja wamechagua timu sahihi. Kwa sisi tunakusanya vijana ambao wako katika umri ambao wanaenjoy zaidi mpira.
Zungumza na wapangaji wako kuhusiana na mashabiki wao wakija hapa uwanjani. Kuna vurugu zilitokea katika mchezo uliopita, japo sio jambo zuri. Hebu zungumza na mashabiki ambao watafika kwenye uwanja wa KMC Complex
Vipi, karibuni sana. Karibuni sana wapangaji wapya. Karibuni sana wapangaji wapya. Ratibu, ulikuwa unasemaje?
kuhusu mashabiki wenyewe.
Nilikuwa nawakaribisha mashabiki, wapangaji wapya. Mashabiki wanatakiwa waje, unajua football. Football ndio mchezo pekee ambao unawafanya watu wapendane. Kwa hiyo tukija hapa tukipendana, sio mpangaji mpya, sio mpangaji wa zamani, wote tutakuwa kitu kimoja na mwisho wa siku tutakuwa tunapambana tu ndani ya uwanja dakika 90, mchezo ukiisha tunakuwa marafiki. That is football. Hakuna mpira hauna makasiriko, mpira hauna vita, mpira ni furaha, mpira ni kitu ambacho kinakutanisha watu wengi na wanaenjoy kuwa sehemu ya football. Na ukirejea kwenye historia, ziko historia ambazo zinaonyesha kuna mataifa yamewahi kuwa na vita lakini mpira ukafanya hivyo vita vikaondoka. Kuna mataifa yalikuwa na ile political instability lakini kupitia mpira yale mambo yalikwenda yakaondoka. Kwa hiyo football ni kitu ambacho kinaunganisha dunia. Nilisiaga moja ya speech ya rais wa FIFA akija, nadhani ilikuwa Benjamin Mkapa, alisema football unite the world, mpira unaunganisha dunia. That is football. Mpira unaga makasiriko, mpira unaga vita.
Nikushukuru sana.